Tumeishia wapi kwenye hadithi? Wamur bisitri, sio? Haya. Anasema wamur bisitri falyuqta, amrisha lile pazia likatwe. Falyuj'al minhu wisadataini tuta'ani, litengenezwe wisadataini, mito miwili, tutaani, ambayo itakuwa inakaliwa na kukanyagwa. Wamur bilkalbi falyukhraj, amrisha mbwa atolewe. Fa inna, kwani hakika sisi, la nadkhulu baitan fihi sura, hatuingii nyumba yenye picha, wala kalbun, wala yenye mbwa. Wa idha alkalbu jaru, tamaki yule mbwa alikuwa ni jaru, yani kijimbwa kidogo, jaru li Hasan au Husain, kilikuwa ni kimbwa cha Hasan au Husain. Kanat tahta nabadin lahum, kilikuwa kimejificha tahta nabadin lahum, chini ya kabati lao. Wa fi riwaya tahta sariri, na kwenye mapokezi kilikuwa kimejificha kile kijibwa chini ya kitanda chake. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ya Aisha, ewe Aisha, mata dakhala hadha alkalb, kijibwa hiki kimeingia muda gani hapa? Faqalat, akasema wallahi ma darait, wallahi sijajua. Faamara bihi fa ukhrija, akaamrisha kitolewe, kikatolewa. Thumma akhadha biyadihi ma'an, kisha akachukua maji kwa mkono wake. Fanadaha makana, akamwagilizia sehemu ile ambayo kilikuwa kimekaa kile kijibwa. Fanadaha, akayamwaga makanahu, mahala alipokuwa amekaa yule mbwa. Na hii ndio namna ya kusafisha najis kwenye majumba. Unamwaga maji ikiwa nyumba ni ya ardhi ya kawaida, ni udongo tu chini. Mtu kakojoa, kijibwa kilikojoa, Mtume akamwaga maji, maji yakaenda chini, ndiyo kuitaharisha ardhi. Hadithun sahih wa huwa majmu'un min riwayati khamsa min as-sahaba. La pili katika mambo ambayo takiwa tujiepushe nayo yanayokhalifu sharia, tumeona la kwanza ni kutundika mapicha. La pili, sitru aljudrani bisajjad, kuzifunika kuta bisajjad, kwa mikeka, kwa miswala, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Al-amru thani, jambo la pili, mimma yanbaghi ijtinabu, katika yale ambayo hutakikana watu wajiepushe nayo, sitrul juduri, kufunika kuta, bisajjadi, kwa miswala wa nahwihi, na mfano wake, walau min ghairi alhariri, hata kama kwa kisichokuwa cha uzi wa hariri. Yaani mtu asije kuona kwamba haramu ni kutumia hariri tu, basi haramu kuweka kufunika kuta kwa uzi wa hariri, hata kama si kwa hariri, hata kama si kwa hariri. Sajjad furushun masnu'atun min khuyut as-suf al-mulawwan au khuyut qumash alaiha rusum mukhtalifa. Sajjad ni kifaa kimetengenezwa kutokamana na uzi wa sufi wenye rangi rangi au nyuzi za vitambaa. Sajjad imeitwa sajjadi kitu cha kama vile tunachotumia kwenye kusalia, pia huitwa sajjad, kama ambavyo pia mtu anayeswali sana anaitwa sajjad. Hapa sajjad ni kifaa, ni kama kinaweza kuita kama kijigodoro kidogo, au za kukiita kijimswala kilichofumwa fumwa hivi. Naam. Walau min ghairi alhariri, hata kama hakijatengenezwa kwa hariri. Liannahu sarafun, kwa sababu kufanya hivyo ni kuchupa mipaka. Saraf. Wazinatun ghairu mashru'a, na ni pambo ambalo haliko katika sharia. Lihadithi Aisha, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema Aisha, Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghaiban fi ghazatin ghazaha, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yuko ghaib, hayupo mjini, yuko safarini. Fi ghazatin ghazaha, katika vita alivyokwenda kupigana. Falamma tahayyantu qufulahu, nilipokuwa natumia fursa ya kutaka kujua muda wake wa kurejea, nikiwa kwenye mazingira hayo, niko matumatu kutaka kujua mtume anarudi lini, ataingia lini hapa, akiwa akijihadithia mazungumzo kama hayo, akhadhtu namata fihi sura, akhadhtu namatan fihi sura, nilichukua kijibusati. An-namat muharraka dhihara firash ma au darbu min albusut, au aina miongoni mwa aina za busati. Busut wingi neno bisat, zikiwa nyingi busut. Akhadhtu namatan, nilichukua kibusati, fihi sura, kina picha, kanat li, kilikuwa changu. Fasatartu bihi ala al-urdi, nikasitiri upande wa nyumba kwa kutumia kile kibusati. Fasatartu bihi, nikasitiri, maana nikaziba kama ni ukuta, kwenye upande mmoja wa ukuta. Ala al-urd, urdh maana yake ni bidhammi aljanib, upande wa nahiya min kulli shay, upande wa kila kitu huitwa al-urdh. Fasatartu bihi ala al-urdh, nikastiri upande wa ukuta. Anampambia mume wake kabla hajafika, anajiandaa tena kimapokezi kutoka kumpokea mume. Falamma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipoingia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, talaqaituhu fil hujra, nikakutana naye chumbani. Faqultu, nikasema assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe mtume wa Allah na rehema zake za Allah na baraka zake. Alhamdulillah alladhi a'azzaka, namhimidi Allah aliyekupa nguvu. Fanasaraka, akakunusuru. Wa aqarra ainaika, akatuliza jicho lako, kwa maana akakupa utulivu. Wa akramaka, na akakukirimu. Qala, tunasema falam yukallimni, hakunizungumzisha chochote. Wa araftu fi wajhihi alghadaba, na nikaona na nikafahamu ghadhabu iliyopo kwenye uso wake. Wa dakhala albayta musri'an, na akaingia nyumbani kwa haraka kabisa. Wa akhadha an-namata biyadihi, akakikamata kile kibusati kwa mkono wake. Fajadhabahu, akakivutilia mbali, hata hatakahu, mpaka akakitoa pale. Thumma qala, kisha akasema, atasturina aljidara, unafunika ukuta, bisitrin fihi tasawiru, kwa pazia ambalo ndani yake kuna mapicha. Inna Allaha lam ya'murna fima razaqana an naksuwa alhijarata wat-tin. Inna Allaha, hakika Allah, lam ya'murna, hakutuamrisha sisi, fima razaqana, katika vile alivyoturuzuku, an naksuwa alhijarata, tuvishe mawe, tuyavishe chochote juu yake, watin, au tope na udongo, tuvishe chochote juu yake. Amesema Imam al-Baihaqi namba 4 chini, wa hadhihi al-lafdha, na lafudhi hili, tadullu, hujulisha, ala karahati kiswati al-jidran, juu ya umakruhu wa kufunika ukuta. Qalat, anasema Aisha, faqata'na minhu wisadatayn, tukakata kutoka katika kibusati hicho tukatengeneza mito miwili. Wahashautuhuma lifa, na nikauzungushia kwa uzi wa ndifu, nikazungushia hizo mito, hiyo mito miwili lifa kwa uzi wa ndifu, ndifu ya nini? Ndifu ya mitende. Unajua ndifu?
Unajua ndifu? Nani anajua ndifu? Nani anafahamu maana ya ndifu? Nani anajua mnazi? Nani anajua mnazi? Kwenye mnazi kuna kitu fulani hivi kama vile kitambaa fulani kule juu, kikitia kwenye moto kinawaka haraka, kinaitwaje kile? Ukitoa karara, sizungumzii karara. Karara sio kama kitambaa, hiyo kama kitambaa unaweza kwa kikunja, inaitwaje? Ndifu. Sasa mbona unasema hamjui ndifu? Kwa hiyo kuna ndifu ya mtende pia. Kupitia hiyo akatengeneza uzi, akadarizi pembezoni mwa hiyo mito miwili pembeni yake, akadarizi kwa ndifu ya mtende. Falam yu'ib dhalika alayya, hakunitia dosari kwenye hilo nililofanya. Fakana sallallahu alayhi wasallama, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yartafiqu alaiha, yartafiqu alaiha, alaihima, anaviegemea vimto viwili hivyo, anapokaa anaviegemea kwa kutumia mirfaqi zake. Mirfaq yartafiqu, kwa maana yake ni mirfaqi hiyo, yattakiu ala mirfaqihi, anaegemea kwa mirfaqi zake. Mirfaqi ni wanaita kisukusuku au wanaita kiwiko, anapokaa sehemu anaiegemea. Rawahu Muslimun wa Abu Awana wasiyaq ma'a ziyadatayn al-ula wa thalitha lah wa Ibn Sa'd wa lahu thalitha wa Ahmad wa Abu Bakr al-Shafi'i wa ziyada al-akhira lah wa Abu Ya'la. Mpaka mwisho wake. Anasema walihadha kana ba'dhu salafi, na kwa ajili ya mambo kama haya, kana baadhi salafi, walikuwa baadhi ya wema waliotangulia au mmoja wa wema waliotangulia, yamtani'u, anagoma, min dukhuli albuyuti almasturati juduruha, kuingia kwenye majumba ambayo yamefunikwa kuta zake. Alikuwa anagoma kuingia kwenye nyumba hizo as-salaf. Qala Salim ibn Abdullah, amesema Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar, a'rastu fi ahdi abi, nimeoa zama za baba yangu. Faadhana abi nnasa, baba yangu akawatangazia watu na akawalika. Wakana Abu Ayyuba fi man adhanna, na Abu Ayyub al-Ansari alikuwa miongoni mwa watu waliomjulisha na kumpa mwaliko. Waqad sataru baiti binijadi akhdar, binijadin akhdar. Waqad sataru baiti, na wameifunika nyumba yangu, yani kuta za nyumba yangu, binijadin akhdar, nijad bikasri nun, jamu an-najd wa huwa ma yuzayyanu bihi al-bayt min al-busuti wal-wasa'id wal-furush. Nijadi ima ni zulia, nijadi ima ni mto, nijadi ima ni busati. Waqad sataru baiti binijadin akhdar, wakiwa wamefunika kuta za nyumba yangu kwa mabusati ya kijani akhdar. Faaqbala Abu Ayyub, akaingia akaja Abu Ayyub, akaja Abu Ayyub kuitikia wito. Fadakhala, akaingia. Faraani qaima, akaniona nikiwa nimesimama, bwana harusi huyo Salim. Wattala, na akachungulia. Faraa albaita mustataran binijadin akhdar, akaiona ile nyumba mustataran, imefunikwa, binijadin akhdar, kwa mabusati ya kijani kwenye kuta zake. Faqala, akasema, ya Abdallah, anaongea na babake Salim sasa, sahaba mwenzie, ya Abdallah atasturuna aljudur, Abdullah mnaziba kuta? Qala abi, akasema baba yangu, wastahya, akiwa anaona haya, ghalabana nisau aba Ayyub, wanawake bwana wametushinda sisi Abu Ayyub. Mpaka masahaba wanawake walioshinda, wanacheza na wanawake, wanawake na jambo lao.
Naweza kukwambia mmoja wao, mmoja mwanamke mmoja akawa na vitimbi vinashinda wanawake 11. Akakwambia ukiniona nakuja usiseme naja, sema fulani yule, akina fulani waja. Sasa sio mmoja, mimi nikija hapo ni kama watu 11, akina fulani waja. Ghalabana nisau Aba Ayyub, wametughilibu wanawake Abu Ayyub, maana wametushinda. Faqala, akasema, man kuntu akhsha alayhi an taghlibannahu an-nisaa falam akun akhsha alayka an taghlibannak, kama wako niliokuwa nikichelea watazidiwa na wanawake, sikuwa nikidhani kwamba na wewe umo wewe pia Abdullah bin Umar. Thumma qala, kisha akasema, la at'am sili, la at'am lakum ta'ama, sili chakula chenu, wala adkhulu lakum baita, siingii nyumba yenu yoyote. Thumma kharaja, kisha akatoka sahaba rahimahullah radhiyallahu anhu. Maana maneno haya hawakuwa wakivumilia kukaa sehemu zenye munkar, zenye kukhalifiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa wakivumilia. La tatu, natfu alhawajibi wa ghairiha, kutinda nyusi, kutinda nyusi, wa ghairiha, na mengineyo. Anasema athalithu, la tatu, ma tafaluhu ba'dhu niswa, ni yale yanayofanywa na baadhi ya wanawake, min natfihinna hawajibihinna, ikiwemo kutinda nyusi zao, hata takuna kalqaus, mpaka zabadilika zinakuwa kama vile upinde. Alqaus, jinsi wanavyozitengeneza wanawake zile nyusi zinachongwa chongwa, inakuwa kama vile upinde fulani. Awil hilal, au zinakuwa mithili ya mwezi muandamo. Yafalna dhalika, wanayafanya hayo tajammula, eti kwa kujipamba, bizamihinna, kwa madai yao. Wa hadha mimma haramahu Rasulullah, na haya ni miongoni mwa aliyoyaharamisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa la'ana fa'ilahu, na akamlani atakayefanya, biqaulihi, kwa kauli yake, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat, amewalani Allah alwashimati, wanaotengeza matatu, walmustawshimati, na wanaotengenezwa, mtengenezaji na mtengenezwa, walwasilati wannamisati, walwasilati, na wanaowaunga wenzi wao wa nywele, wasukarasta hao wamelaniwa, wanaounganisha nywele na uzi, alwasilat. Wanamisati, na wanaotinda nyusi, walmutanammisati, na wanaotindwa hizo nyusi zao. Akaenda saluni, akauliza huduma hiyo, mnayo huduma ya kutengeneza nyusi? Eh, tunayo. Haya basi nyusi zangu hizi zikini sawa. Akachongwa pale, akachongwa. Walmutafallijati lilhusni, na wanaotengeneza mianya lilhusni, kwa ajili ya urembo. Kazaliwa hana mwanya, akaforce awe na mwanya ili achekecheke ovyo. Almughayyirati khalqa Allahi, wanaobadilisha maumbile ya Allah.
Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi na wengineo. La mwisho tutakalosoma leo la nne, tadmimu al-adfari wa italatuha. Tadmimu al-adfari, kupaka rangi kucha, wa italatuha, na kuzirefusha. Mtu akawa na makucha marefu, hasa wanawake wa kileo wasiokuwa na maadili. Arabiu, la nne, hadhihi al-aadatu al-qabihatu al-ukhra, hii nayo ni desturi mbaya nyingine, allati tasarrabat min fajirat, iliyojipenyeza kutoka kwa wanawake waovu Uruba wa Ulaya. Min fajirati Uruba, tasarrabat, imejipenyeza tabia hii na silka hii ovu, min fajirati Uruba, kutoka kwa wanawake waovu wa Ulaya, ila kathiri min almuslimati, ikapenya kuwaingia wengi wa Waislamu wa kike. Wahia, nayo ada yenyewe, tadmimuhunna, ni kule kupaka rangi, liadhafirihinna, kucha zao, bisamghi alahmar, kwa rangi nyekundu, almaarufi alyawm bi minikor, inayofahamika leo hii kwa jina la miniko. Asili yake neno la Kiingereza au la lugha nyingine sio ya Kiarabu. Wa italatuhunna li ba'dhiha, na kuzirefusha baadhi ya hizo kucha. Waqad yafaluha ba'd ash-shabab aidha, na hili nalo huenda likawa linafanywa na baadhi ya vijana kadhalika, na kurefusha kucha. Ni kweli, ni kweli, wako baadhi ya shababu wanarefusha baadhi ya kucha, ima kidole cha mwisho au vidole viwili vya mwisho. Jana Uislamu anarefusha kucha, ana kazi gani? Hajui mwenyewe pia ana kazi gani. Zamani walikuwa wakisema kwamba walikuwa wakipimia unga cocaine, tap kucha chake hii 20,000. Fa inna hadha ma'a ma fihi min taghayyur li khalqi llahi, fa inna hadha, hakika jambo hili, ma'a ma fihi, pamoja na yale yaliyomo ndani yake, min taghayyur li khalqi llah, ikiwemo kubadilisha umbile la Allah, almustalzimi la'na fa'ili, ambalo hulazimisha kulaaniwa mfanyaji wake, kama alimta anifan, kama ulivyotambua hivi punde. Pamoja kwamba kuna mabaya haya, lakini kadhalika wa min atashabbuhi bilkafirat, pia ndani yake kuna kujifananisha na makafiri wa kike, almanhiyu anhu, jambo ambalo limekatazwa fi ahaditha kathira, katika hadithi nyingi. Anasema Sheikh, nimezitaja hizo hadithi kwa upana kwenye kitabu changu Hijabu almar'ati almuslima, kuanzia ukurasa wa 53 mpaka ukurasa wa 81. Faman shaa falyuraji'ah, atakayetaka arejee hicho. Allati, hadithi ambazo minha, miongoni mwazo, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni ile kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yeyote atakayejifananisha na kaumu ya watu fulani, fahuwa minhum, basi naye ni miongoni mwao, yani katika hilo alilojifananishia. Rawahu Abu Daud wa Ahmad. Fa innahu aidan mukhalifun lilfitra, kwani hilo kadhalika ni jambo linakwenda kinyume na maumbile. Anasema Allah, fitratallahi, maumbile ya Allah, allati, ambayo fatara nnasa alaiha, amewaumbia watu juu yake. Rum 30. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfitratu khamsun, alfitratu fitra khamsun, ni mambo matano. Fitra ina maana ya sunna na ina maana zaidi ya hiyo, wametaja wanazuoni sehemu nyingine. Hapa maana itakuwa sunna ni mambo matano, manake sunna za manabii ambao tumeungana nao Mambo matano. Al-ikhtitanu ni kutairi. Sunna kutairiwa, baadhi wameona ni wajib kwa mwanamume, sunna kwa mwanamke. Mwanamke ni sunna kuondolewa kidogo sehemu ya kile wanaita kinyama chake kilichotokeza, kinanyofolewa kwa juu kidogo, hakiondolewi chote. Na Ibrahimu al-Khalili ametairiwa, ameitairi akiwa ni mtu wa miaka 40, amejitairi kwa shoka alayhi salam, kama ilivyokuja hadithi. Wal istidadu kadhalika, kunyoa nywele istidad min alhadidi, istidad imetokana na alhadid, hadidi ni chuma. Kwa hiyo kutumia chuma kama vile kiwembe au kisu maalum katika kunyoa nywele sehemu maalum. Walistidadu, na kunyoa nywele za kinena, unasema hivyo. Na kwenye riwaya inaitwa halqul ana, kunyoa nywele za kinenani, sehemu za siri. Waqasu sharibi, na kupunguza masharubu. Wa taqlimu al-adfari, na kukata kucha. Wa natfu al-ibti, na kunyonyoa kwa mkono nywele za makwapani. Suna ni kunyonyolewa kwa mkono, unavuta moja baada ya nyingine, unavuta unavuta, ndio sunna. Hizo elesho unazoea, inauma mwanzo, lakini baadaye unakuwa unazoea. Usipoweza basi si vibaya ukanyoa kwa mashine za kunyolea. Waqala Anas, na amesema Anas ibn Malik, wuqita lana, tumewekewa muda maalumu sisi. Wa fi riwaya, na kwenye mapokezi amesema waqata lana Rasulullah, ametuwekea muda mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi qas sharibi, katika kupunguza sharubu, wa taqlimi al-adfari, na kukata kucha, wa natfi al-ibti, na kunyonyoa nywele za kwapani, wa halqi al-ana, na kunyoa nywele za kinena, alla tutraku akthara min 40 laila, kwamba zisiachwe hizo zaidi ya siku 40. Mwisho ni mwezi na siku 10, usivuke hapo. Ikiwa huna muda umebanwa, basi mwezi na siku 10 zisivuke. Na kufanya kila wiki ni jambo zuri lenye kupendeza. Ikawa na siku yako ya usafi kwa wiki. Kwa wale waliooa wanafanya usafi siku za Alhamis usiku wa kuamkia Ijumaa. Kwa wale ambao hawajaoa basi watajifanyia wenyewe. Rawahu Muslim wa Abu Awana wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn al-A'rabi wa Ibn Adi wa Ibn Asakir, والرواية الأخرى لهم جميعا إلا الأولين. قلت وظاهر الحديث أنه لا يجوز تجاوز الأربعين، وبه جزم بعض المحققين كالشوكاني. نعم، haifai kuzidisha zaidi ya siku 40. Una siku 40 hujakata kucha, una siku 40 hujapunguza sharubu, una siku 40 hujatoa nywele za kwapani, una siku 40 hujatoa nywele za kinenani. Uchafu, utatoa harufu. Utakuwa na harufu kwa sababu ukitembea majasho na nini yale yameganda, kwenye mengine yametoka yameganda, utachafua nguo za ndani pia na vitu kama hivyo, katika madhara yake, kike kiume. Tuishileni hapo jamani, kusema kuna chosha. Inshallah tutarajia tumalize kitabu hichi inshallah, labda wiki ijayo tukisoma mara mbili asubuhi na baada ya dhuhuri kama hivi. Kurasa ngapi tumesoma leo?
Naam, ngapi? 8 au 9 tumesoma. Kwa hiyo ikijao tukipiga kama hii 9 zaidi siku moja, sio? Tunasoma siku moja karatasi 9. 2, 3, 5, 6, 9. Tunamaliza wiki ijayo inshallah. Jumapili ijayo tutakuwa tushamaliza inshallah. Leo tumevuta hivi kwa sababu kesho inshallah tunataraji kwenda dawa siku moja katika mji wa Bagamoyo. Kwa hiyo tutaondoka asubuhi inshallah kwenye mida saa 3. Kuna msikiti mpya unafunguliwa. Kwa hiyo tumepewa mwaliko kwenda Bagamoyo inshallah, tutarejea usiku. Ndio maana tumefanya hivi ili tufidie darasa la kesho, lakini ili tupate nguvu pia tumalize wiki ijayo inshallah kitabu chetu hiki. Kuna mwenye maswali darasa la leo? Hakuna. Subhanakallahumma.
Kumalizia kuhusiana na kwamba mambo ukutani, mambo ukuta hivi kama sasa hivi au kama ukutani kwenye sherehe na nini,
Eh? Eh. Kupamba kutana kwenye masherehe. Hawa tulioona sisi walikuwa wanaweka nini? Wanaziba kwa miswala, kwa nini? Si ndio? Hizi nakshi nyingine tu za kawaida, mafutuza yale, maputo. Si ndio? Tata. Sioni kama kuna katazo kwenye hilo, wallahu a'lam. Lakini kujibu kwa miswala, yani sababu vitu hivi ni vitu kwa ajili ya, lakini miswala inatumika kwa mabusati. Kuna mtu anahitajia mabusati alalie nyumbani kwake, wewe unaweka ukutani, unaremba ukuta. Umeona? Sasa kwenye hili la kuweka taa au kuweka maputo yale nakshi, sidhani kama kuna limeingia kwenye makatazo, wallahu a'lam.
kuhusu kitambaa katika Alkaaba
Naam.
ile kitambaa katika Alkaaba.
Tambaa kwenye Kaaba ilikuwepo tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau wajadtumuhum muallaqina bi astari al-Kaaba, alipoingia Maka kuikomboa, kuna watu waliwapa amani na kuna watu hakuwapa amani. Akasema muwaue hata mkiwaona wananing'inia kwenye mapazia ya al-Kaaba. Hiyo ilikuwepo tangu zama hizo. Kwa pazia la al-Kaaba ilikuwepo. Na bajeti yake ile pazia la Kaaba huenda kawa ni bajeti ya serikali ya nchi fulani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.